Elizabeth and Judy, Mercy,
Biwi la simanzi lilitanda katika eneo la Poror, Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo wakati wa mazishi ya pamoja wa Philip Kipchirchir, Bramwell Kiptoo, Jimmy Kipruto, Judy Kemboi na Elizabeth Ikimat walioaga dunia usiku wa kuamkia tarehe mosi mwaka mpya.
Ilifikia hapo kwanza.
Mamia wenyeji pamoja na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Baringo walifika katika mazishi hayo kutoa heshima zao za mwisho.
Wanaume na wasichana ya umri hii ambaye hao vijana wako walikuwa watu muhimu kabisa kwa society ya kuleta security na matumaini kwa wazazi.
Kama wazazi, tafadhali tuweze kuangalia hawa vijana na kujua mahali walipo kwa wakati mwingi, na wakati mwingi tena tuweze kujua wako na kina nani, na mara saa zingine tujue wanafanya nini na hawa vijana wenzao, kwa sababu imekuwa machungu kila holiday, kila sikukuu tunapoteza vijana wengi sana Kenya mzima.
Vijana hao waliangamia baada ya gari walimokuwa wakisafiria kuvingiria mara kadhaa.
By 8 o'clock, all these news were splashed in all the platforms without reference to the family or even information. And sometimes we become so insensitive on what these messages can cause to people. Ningeomba wakati tunapata majanga kama hii tuende polepole.
Viongozi waliozungumza katika mazishi hayo wamewataka vijana kuwa waangalifu jinsi wanavyotumia muda wao, hasa wanapojiburudisha, ili kujiepusha na vitendo ambavyo vinaweza kuathiri maisha yao.
Saa zingine kuna vitu mnafanya hata hatulali. Mkitoka mkitembea, mama ama baba akitoka dirishani kuchungulia gari hakuna, ujue huyo mzazi halali usiku yote. Kanajiuliza maneno, pressure inamshika, sukari inapanda kwa sababu ya vijana. Turudi tutii wazazi wetu ili maisha yetu yarefuke.
Tulikuwa nasherekea mwaka mpya, lakini hapa Eldama Ravine na jamii ambao wamepoteza wapendwa wao walipata huzuni, na ningependa kuambia jamii kwamba hata sisi kama kaunti tulipata pigo kubwa.
Bram, Elizabeth.
Dan Kaburu, K24, Wikendi.